There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hehe. Hehe. Wapendwa watazamaji wa Amanya Media, for sure the spirit of confusion is working. Mimi kuna mambo hapa kadhaa ambayo nataka kuaddress, hata kama nitakuwa niko na hasira na kama nitakuwa nimekosea mtu anisamee. Unajua sisi tukiwa hapa, tukija hapa tunazungumza na tunaongea kile kitu chenye tunaona kama kiko, na unajua ukweli, sometimes mtu ataambiwa ukweli alafu ukweli ukamuume. Umewahi ona mtu yule mtu mwenye ameiba alafu aambiwe wewe fulani fulani, wewe ndio uende kama wewe ndio umeiba, alafu ataanza oh, mimi siwezi iba, mimi si mwizi, mimi sijui nini. Mtu anakasana anakasana, you will realize that person is a thief. Mimi nazungumza hayo kwa sababu nimepokea some message kutoka kwa Tycoon na siongei kwa ubaya, na mimi ninaongea kile kitu chenye kiko, hata those evidence naweza nikasileta hapa as an evidence. Ananitishia, ananiambia eti wacha kuongea hizo hizo vitu, eti you are looking for viewers, sijui nini nini. Tycoon mwenyewe eti achana na hizo vitu, wewe unaongea vitu zenye hujui, sijui nini. So I'm like asking myself why? Ina maana sisi wakati tumemuongelea Elvis, mbona Elvis yeye hajakuja atuambie tumeongea vibaya? Kwa nini Tycoon anaanza kuanza kurasimisha, anaanza kuniambia tunaongea vibaya, eti wewe achana na hizo vitu? What is wrong with Tycoon? Ama kuna uwezekano, kuna ukweli alikuwa na deal na Bravo. Mimi naanza kuona hivyo. But sisi tumezungumza kile kitu chenye kiko, si watu wamepiwa, si tumeona. Alafu sasa shida ni nini? Mimi for sure simuone Tycoon vizuri. Ile siku Malaika wa Norway alikuwa anagombana wakati alikuwa amepata some feedbacks kutoka kwa Tycoon ambazo haziko mzuri. Mimi pia leo nimepata such feedbacks kutoka kwa Tycoon. Hilo wacha kwanza niliachie hapo. We will continue next. Tutachua mbivu na mbichi, ukweli na urongo tutaujua hapa hapa. Manake sasa hata ukinitishia, hata ukifanya vile utafanya, mimi nimekasirika sana, nimekasirika. Naende wacha nikuambie wewe Tycoon, watch your mouth. Better you shut your mouth, ufunge mdomo wako ndio mambo yaendelee vizuri. Unless kama unataka kuenda njia kama hiyo yenye unaenda, you tell us the truth of what is not happening. My people, mimi nimesikia kama ninakerwa na ninakasirika na mambo vile yanaenda. For sure mambo hayaendi vizuri. Mimi nimeona nimekasirika. Na ninaangalia ninaona paka ninasema ukweli. Hata tukicha kusema eti nani alifanya makosa, sijui tutafute wapi, sijui nini, we cannot get to the solutions. Lazima tukae chini tuangalie vizuri ni wapi uende ikawa mambo yameenda vibaya and what are we going to do. Manake nimeona kwa hiyo video yenye imetoka hapo mwanzo, DJ Fred amekuja innocent as he is. Manake yeye ameambiwa njoo Anita sijui wapi hospitali. From the hospital ndio huyo amerudishwa tena mwisho, wakati mpaka pini imepeanwa, pesa zimeenda, ameambiwa njoo kwa studio. Amefika kwa studio, Anita hayuko, watu wanakaa hapo hawajielewi. They are like confused. Elvis kako huko, Chambe kamelala huko chini kamefungwa, hakaelewi. What has happened? I don't know. Ni nini mmeniitia hapa? Sijui. Pesa ziko wapi? Elvis iko wapi? Sijui nini. Yani the spirit of confusion. Ndio manake mimi nikawaambia mapema, hizi vitu zote ambazo ziko hapa, hizi vitu ambazo zinaendelea hapa, they are more of spiritual than they are in a physical world.
Halafu sasa mtu mwingine awe akuje kuleta ujinga. You know, sometimes mimi I don't want to tolerate some nonsense. Because hapa sasa kuna penye tunapepana kiujinga, kiwana. Mambo yenye hayawezi kunifurahisha mimi. Watu wako hapa nje wanaumia. Senior Dave is nowhere to be seen. We have contributed ili tuone kama this Senior Dave anaweza akatoka mahali ako akapatikana through the help ambayo imesaidiwa na si mtu mmoja. Halaiki ya watu hapa nje wamechanga. So mtu unaposikia watu wakizungumza what has happened nini, because people are feeling pain because they have contributed, they have done something. Na unapoona watu wanapotoa, you know, hii Kenya yetu kutafuta pesa ni ngumu sana. Niambie mtu unaamuka saa 12 unaenda kwa kasi ya wenyewe, unakaa hapo mpaka kutoka huko ni saa 12 ya jioni. Alafu unakuja unapata kama 500 kako, you just contribute. Alafu tena unasikia hiyo pesa imeenda. When you think watu watafurahi, watu watakaa huko nje wacheke tu wa celebrate, na bado Senior Dave hatumuoni. Mimi nawaambia, na ikibidi tukifanya hivyo mambo mazuri yatafanyika. Manake ile vita ambayo inaendelea hapa sio vita ya bunduki, sio vita ya ngumi. It's a spiritual war. Mnaweza mkakaa mkaangalia mkasema sasa ilikuwaje, kumeenda aje, kumefanyika nini nini. I always tell you, Bravo ni mtu ambaye wako na mavi ngumu na ni watu ambao wako radhi kufanya chochote kile ili waweze kupewa nguvu na ili mambo yao yaweze kuenda vile wanataka. Hukuona ile siku huyo jamaa alikuwa anaitwa I don't know whether ni Stano, ile Braki, wakiwa kule kwa mavingumu kwa msitu, they paid 150,000 live on camera, 150,000 kwenda kwa mavingumu ili waweze kufanywa wawe na nguvu ya kuweza kumfanyia DCI Fred na Senior Dave vile watataka. Ndio wakatoka hapo wakasema anybody mwenye atakuwa yuko around Senior Dave, hata kama ni yule mwenye anamuuzia chakula, hatakiona. That is how they said. Muda umefika, umepita, watu wamekuwa wamenyamaza, wametulia, wametulia. What's not happening? And I told you people, you never know how they have been arranging themselves. Huwezi ukajua walikuwa wanajipanga vipi. So tunaweza tukakuja hapa tukaanza kulaumu Elvis, tukalaumu Elvis, tukalaumu Elvis, tukalaumu Tycoon, tukalaumu Tycoon, tukalaumu Tycoon. But at the end upate kati ya hawa watu wote hakuna mtu ambaye ni mkosefu, hakuna mwenye amefanya makosa. Haya mambo yote yamefanywa na yamekorogeka kwa sababu ya some evil spirits ambazo Bravo anaamini. Mavingumu yuko hapo. Huwezi ukaniambia Mavingumu alikufa. Mavingumu is in action na anafanya kazi. Halafu sasa mimi nikikuja hapa nikizungumza kile kitu huenda kimefanyika, mtu anaanza kurudisha kusema eti oh, eti wewe Amanya umeanza kuongea ujinga, ni wachane na hizo vitu unaongea because you are only looking for viewers, you are doing what. Na simu hafatari ningepata such a message from the fan kutoka kwa sabiki wa Senior Dave, lakini sipata kutoka kwa Tycoon. Tycoon, hiyo kitu imenikasirisha. Na nilikuwa natulia, sitaki kukusungumzia, lakini you have done wrong. Heri ungenyamaza, manake at this time the ground is hot. Huko nje kila mtu anaangalia ni nini kimefanyika, ni nini kimefanyika, wapi kumeenda vibaya, wapi kumeenda vibaya, what is wrong. Halafu wewe uanze kujibu messages kama hizo. Yaani unaambia watu nini sasa? Ni nini ambacho utaweza kuwa unaambia watu kinaendelea? Manake hawa mashabiki wote hatuko hapo kwa studio, mwenye ako kwa studio ni wewe. So macho ya watu wengi yanakutazamia wewe. Kama kuna ukweli ambao tunafaa kuujua, tunataka kuujua kutoka kwako wewe.
Ndio manake DJ Fred wakati ameingia kwa studio hatarudi anza kusema leta voltage nione iko wapi. Tena nyinyi ndio mumume. Labda tuangalie kwa voltages, labda tuangalie sijui nini. Hatujui nini imefanyika. Behave well Tycoon. Mimi nakuonya behave well. Mimi ni Mkisii na unijui. Hata hujui mahali ninaishi. Nakuambia ukweli. Hii ni mara ya pili unanikomentia shit. I'm watching you.